Best shows ever.
Yo guys, ni ajeni kama kimenuka kimenuka, kama kimewaramba kimewaramba, ni ajeni. Hope mko fiti kabisa. Kitu cha kwanza niliwaambia ukifika hapa unafanyaje? Una make sure umetuma kale ka emoji na utumie comment safi kabisa, maana unajua nakupenda sana kuliko venye boyfriend wako anakupenda. So guys, leo hii niko na umbea, niko na chai ingine hot kabisa ambayo imechemka, imechemka, yameiva kabisa. Yaani uliona maji moto ile ya kutoa kuku manyoya. Sasa leo hii nimechemsha hiyo maji na zichemsha na gas moja, nichemsha na gas kadha wa kadha. So mambo yamechemka. Hey! Alafu cha kwanza nilikwambiaje bana? Kitu cha kwanza make sure kama unajua uko na data zako, mshukuru Mwenyezi Mungu na umrudishie shukrani zake zote, maana Mwenyezi Mungu ndiye amekujalia ukapata hicho kipato kidogo ambacho umekipata hicho ndio kanunua data. Na pia ndio maana nakwambianga muombe pia mwenzako mwenye yako pia aweze kufika hapa hivi apate tu yaani kuelimika kiasi. Maana nilikwambia kitu ambacho sisi tunafanya tunaifanya kama not that tunaifanya yani like kitu ambacho tunakifanya ni kitu ambacho kina sisi wenyewe tunapitia, lakini kwa njia ingine wewe mwenye uko nje hivyo kama mwana family inakusaidia mahali na ambayo inafanya nini, ina at least inakuelimisha, inakuambia kuna watu mahali fulani wanafanya kitu fulani, watu mahali fulani wanatumia nguvu fulani kupata kitu fulani. That's why unaona kama kitu kama hii Levin anafanya nini, anakuja pale, hata kama imekuwa na ugumu gani, imekuwa na nini, iko ndani na ndani na riozi, wote mnaelewa ni reality. Unapata mtu kama Van, wacha niongee kidogo tu ni nyumba kiasi. Mtu kama Van alikuwa huyo kazini yangu, mambo kama haya yeye alipitia yenye venye alikuja akatumia pesa ya mwanamke ikawa ndio huyo Beti akampelekesha huku na huku na huku, lakini nashukuru nyinyi kama wana family mlitusupport penye mliezea, pia sisi tukajikakamua penye tuliezewa, tukarudishia Beti vitu zake na Van akarudi maisha yake ya kawaida. Sasa tu Sali na group yako, hiyo ndio jambo tu poa lenye linaweza kuwa. Pia sisi tunachoka kila siku na maneno, by the way kurudishia tu Obinna vitu zake, urudishie brother yangu vitu zangu unirudishie. Ile tu ndio jambo itafanya kila mtu hapa make peace. Not that tunakuchukia, but wewe mwenyewe ndio unafanya tunakuchukia na Obinna anakufanyia vitu ambazo anakufanyia, but vitu ambazo unapitia. Okay, back to the story. Kama kawa kama dawa, una make sure umetuma kale kimoyo, utumia comment safi kabisa, maana Mwenyezi Mungu ametupatia uwepo sisi wote kama wenye tuko hapa kwa saizi, wenye kwa ugonjwa tuwaombee. So update ya leo iko hapa hivi na ambayo ni moto kabisa, ambayo imechemka kabisa kuliko pasi. Lakini before nikupatie update ya leo, unajua tunafanyanga aje? Una make sure umesubscribe hapo hivyo na usisahau ukisubscribe, usisahau kutana na notification bell so that nikipost umbea wa mapema ama update ya mapema unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupatia umbea before Levin akupatia ile full hint kabisa. Una make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usisahau kutana on notification bell. So chai ya leo iko hivi. Kama kweli wanaume sisi ni wanaume tu, wanaume tumegeuka. Wanaume sisi siku hizi ni nyani, sijui niseme aje, acha tujitusi, ni tujitusi na watusi, lakini tuchukulieni tu, nimejitusi pia mimi nikiwa ndani. Wanaume ni manyani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu gani nasema wanaume ni manyani? Hata kama si wote. Yaani wewe Jay umekuja umeharibu harusi ya brother yangu. Kumbe kwa nyumba si eti unalala ukinyonga, uko na kasusu kako kako huko. Na ako kasusu isitoshe umekatoa kajunia ndani, yaani umekazalisha. Ukaona itoshi juu bibi yako saizi ni kama chakula yenye ilipikwa usiku, sasa utaki kuichemsha, ukaamua utafute yenye iko moto. Ukaona tu utembee, ungeenda hata Majengo, ungeenda hata River Road, lakini si ukaona tu utembee, ukafikia brother yangu, ukamudanganya venye wewe ni marafiki mara nini. Kumbe kama kweli walisema kikulacho kinguoni mwako, ukakuwa eti kuwa unamtaka nani? Farida ambaye ni shemeji yangu. Hilo naye nitakwambia no. Kwa sababu gani nakwambia kweli ni sijui ako na majina mingi huyu mwanaume by the way. Mara nimesikia ni Mjamaika amekuja pale anaongea mara mabolo follow sijui nini hapo hivyo anaongea vitu zenye hata hazieleweki. Mimi nimeisha pale. Sasa tumekuja hapo hivyo tu, bibi yake alitafuta Levin. Alitoa namba ni YouTube, akapigia Levin, akaelezea Levin story yote na akaomba kuwa anataka kuja kweli muone kweli atuwekelee huyu kijana maneno. Bibi yake amefika pale. Levin taktiki zake akatumia kwa alikuwa anajua huyu mwanamke anasema kuwa akimpigia hashiki, ha provide anything. So akaona atafute Levin, na Levin akaona akimwambia mke wake ako hapa hangekuja. Levin akatumia tu ujanja wake kidogo, ujanja wa sungura. Akampigia na akamwambia aje, mambo bro. Kwanza Levin anasema hello, anasema Yo Babylon, sijui nini, vitu mingi mingi hapo za Kijamaika hapo hivyo. Lakini sasa unaelewa brother yangu alikuwa na simu yake, lakini alipigia, alikuwa amesahau amepigia Levin na namba ingine. Na Levin akampigia na private. So Levin akamdanganya aje? Eti Farida kwa hapa na anasema ukuje mtengeneze maneno. We, fisi ni fisi. Na jamaa alisikia hivyo, naye mzee mfupi kwa trouser naye akasimama juu damu moto iko mahali. Jamaa alikuja mbio mbio amevaa hapo kikofia kingine kinakaa mtandio wa sijui niseme ni mtandio gani. Inakaa mtandio. Akafika hapo hivyo, kufika anastuka, anaona bibi yake. Kuona bibi yake pale, anataka kumhug. Anajifanya tena ameokoka kama hajakosa. Pale bibi yake amemchapa makofi. Bibi yake amemchapa makofi bana. Mimi hata sitaki tu niongee mingi pale, kimeumana, kikaumana, kikaumana. After imefika point wa sanitize simu, ndio mwanaume amekasirika na kufanya nini, kutoka kwa interview na kwenda. Sasa hapa nini, Jay yeye hapa ako na mipango yake, lakini bibi yake ameleta ulalamishi wote na amempiga pale hivyo, kumbe hata hana nguvu, ni mwili tu amebeba pale kaya farasi. Bibi yake amemuonyesha yenye kivumbi pale, jamaa akakimbia ameenda. So mambo imechemka, imechemka. Kupata full update tupatane pale kwa Levin. Sina tu mengi venye naweza ongea, ila nawapenda kwenye mnanipenda, wenye mnanichukia mimi siwachukii, nawapenda. Na ukimalizia hapo hivyo una make sure umesubscribe, na ukisubscribe usisahau kutana notification bell. Na kama kawa kama dawa siku hizo nikimalizia nasemanga aje, always tudumishe peace.